Jeshi la polisi si jeshi la polisi peke yake, ipo katika sheria. Tumesema marufuku kuweka alama za dharura, ishara, ving'ola bila kibali. Ndugu zangu wanahabari, hili ni kwa mujibu wa sheria. Elimu hii wafikie wote, na tutakapokuwa na hili darasa tunafundisha DefensiveDriving, madereva tutawaelimisha. Sasa kwa kuwa ni madereva, yawezekana mimi mmiliki wa gari nataka dereva weke kupitia foramu hii. Sasa na wamiliki watambue kwamba kuweka alama ya dharura kwenye gari, king'ora, ama zile taa zinazowaka zinabadilishana, tunaita fog lights, wakati mwingine sharti mtu uwe na kibali. Ukirejea sheria ya usalama barabarani kifungu cha 43 inaongelea kuingilia misafara ya viongozi, imetaja msafara unatakiwa uweje. Sasa ni gari ya msafara inatakiwa iwe na alama za dharura, lakini ukirejea katika sheria hiyo ya usalama barabarani kifungu cha 39B kinataja alama za dharura. Ukija katika kifungu cha 39C kinataja matumizi sahihi ya taa. Ndio hapo tunasema spotlight haziruhusiwi. Sasa kwenye DefensiveDriving lazima tufundishe hayo yote, kwa sababu spotlight unapoipiga taa ile spotlight unapoteza vision kwa dereva unayekutana naye. Ukipoteza vision, dereva yule atatumia DefensiveDriving kwa kupaki gari pembeni, tena mbali kabisa, akupishe wewe unayejiona mwelevu, lakini kumbe si mwelevu, upite ili aepushe shari. Naona changamoto ya spotlight hapo iko kubwa sana. Kwa hiyo unapoweka spotlight, je, una kibali kutoka kwa mamlaka husika? Taratibu za kupata kibali zimetajwa vyema sana katika sheria. Mwenye mamlaka ya kutoa kibali ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi akakasimu madaraka haya kwa Inspekta Jenerali wa Polisi. Inspekta Jenerali wa Polisi akakasimu madaraka kwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Sasa wewe unaenda kujiwekea spotlight, unaenda kujiwekea king'ora, unajiwekea alama ya dharura bila tahadhari, maana yake ile defense, dhana ya udereva wa kujihami unaipoteza. Dhana ya udereva wa kujihami ni pamoja na utii wa sheria bila shuruti, compliance of the law. Je, umefuata procedures zinazotakiwa za kisheria? Hapana. Kama hukufuata, ndo tunarejea sasa. Ukikamatwa barabarani unasema polisi wananionea. Hapana, hatukuonei. Sheria inasema lazima upate kibali. Sasa elimu hii ya usalama barabarani inapotolewa, ni matumaini yangu kwamba wote tunaomiliki magari ya dharura kwa maana ya ambulances, hospitali, na wakati mwingine gari yako binafsi unataka uigeuze iwe ya dharura, je, umefuata taratibu? Tufuate taratibu. Dhana ya udereva wa kujihami iwe katika misingi ambayo inakuacha wewe salama barabarani, lakini inamuacha na mtumiaji mwingine wa barabara akiwa salama. Usidhani kwamba barabara ni yako peke yako, watumiaji wako wengi na muko wengi. Lakini itoshe tu pia niseme kwamba mafunzo haya yanayotolewa kwa madereva 600 wa magari ya abiria, mizigo pamoja na magari ya dharura ni lazima yaende sambamba na mafunzo au taaluma ya sheria ya usalama barabarani. Haitakuwa na maana tukakufundisha DefensiveDriving lakini haujui sheria ambayo inatawala hayo yote tunayokufundisha. Utakuwa dereva barabarani lakini haujui alama hii inakataza, inakuruhusu. Maana alama zote ziko kwenye sheria. Kujua alama za barabarani peke yake bila kujua unatawaliwa na sheria ipi bado si sahihi.